Kwa jina natambulika kama Shumbana Walwa, niko kwenye familia ya MultiChoice Tanzania, kitengo ni marketing. So naomba nitambulishe wageni wetu upande wangu wa kushoto ambao ni huu. Niko na timu inayotambulika kama Timamu. Upande wa kwanza kabisa anajulikana kama Timothy, anafuatiwa na Bwana Mjeshi, then na Mr. Beneficial. Kwa wale ambao tuko kwenye social media tunawafahamu sana, hawa ni wachekeshaji na waburudishaji. Karibuni sana na tunafurahi kuwa nasi. Anayefuatia ni Jinako, anatokea familia ya Weusi, lakini pia ni mwanafamilia wa MultiChoice Tanzania DStv. Anayefuatia ni mrembo wangu ana smile moja matata sana, anatambulika kama Nancy Sumari, pia ni mwanafamilia wa MultiChoice Tanzania. Anayefuata ni Joh Makini. Joe umezibwa kidogo, naona rasta tu. Okay. Anayefuatia ni Joh Makini, tunamtambua pia ni msanii mwana hip hop, lakini pia ni mwanafamilia wa MultiChoice Tanzania. Anayefuata sasa anatambulika kama Hamisa Mobetto. Ni mlimbwende pia, na yeye pia ni moja kati ya mabinti ambao ana smile moja matata, kwa hiyo akitabasamu wote tunafurahi. Okay, ni mwanafamilia wa MultiChoice Tanzania officially kuanzia leo. Kwa hiyo namtambulisha rasmi Hamisa Mobetto, ameingia kwenye familia ya MultiChoice Tanzania. Upande wangu wa kulia nina meza nyingine kule kule, ndugu waandishi wa habari, upande ule kule. Okay, upande huu nimechanganya familia mbili ambao tunaonekana tumevaa jezi au ni ndugu zetu wakongwe wa soka ambao wanatambulika kama ni watu ambao ukiwa unaizungumzia soka la Tanzania ni lazima utaje majina yao. So nitataja tu kwa haraka haraka. Niko na Fikiri Magoso, nashukuru sana kwa kutusalimia. Niko na Dua Said, asante sana kaka Dua. Niko na Lubigisa, shukran sana. Niko na Amri Kiemba. Amekuja meza mbele. Okay, Amri Kiemba, karibu sana. Niko na Edibily Lunyamila, maarufu sana huyo.
Habari zenu, naitwa Regina Joseph Mroni ama Rani.
Nzuri. Kutoka familia ya Huba. David, jitambulishe.
Habari, mi naitwa Rami Galis, lakini pia naitwa Dev au Idris kwenye tamthilia ya Huba.
Asante sana.
Habari, naitwa Christina Joseph Mroni ama Ruki.
Asante sana. Okay, baada ya hao kuna pembeni yetu mna mzee wangu anatokea familia ya Rebecca. Ni tamthilia yetu moja nzuri sana, pia inapatikana kwenye channel yetu ya Maisha Magic Bongo, channel maalum kwa ajili ya kazi za Kitanzania. So mzee wangu pia naomba leo jitambulishe, waandishi wa habari pamoja na wageni waweze kutambua.
Mimi naitwa Haviti Makoti, wengi kwenye Rebecca wamezoea kuniita Kambona, Mr. K.
Siku ya Jumapili nchi yetu inaandaa mashindano makubwa sana ya soka la Under 17 finali za Afrika. Hii ni mara ya kwanza kwa mashindano haya kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Sasa sisi kama MultiChoice Tanzania tukasema haiwezekani mashindano haya makubwa hivi yanayofanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania yafanyike bila kuwa na shamra shamra, umoja kama ule nilioongea, amani kama niliyoongea kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukafeel sisi we are responsible kuhakikisha tuna warali wa Tanzania wenzetu kuwa na mshikamano huo na kuhakikisha mashindano haya basi yanatutoa sisi kama nchi Tanzania huko mbele tuking'ara na kudumisha sifa zile ambazo nimezizungumza mwanzo tulizozipata kwa kuenzi yale malezi na mafunzo ya muasisi wetu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kufika hapa leo, ndio maana tuna wachezaji wa timu ya taifa ya zamani, wachezaji wa vilabu vya zamani, tuna wasanii Ambao ni mashuhuri sana. Tunataka baada ya hapa leo basi tuwaamshe Watanzania wenzetu kote walipo nchi hii, tuungane pamoja tukiwatakia kila la heri wachezaji wetu wafanye vizuri, tukiwaombea popote pale tulipo. Lakini wale ambao wataweza kwenda uwanjani, basi sisi tunaamini yule mtu wa 12 au mchezaji wa 12 ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kutumia vipawa vyetu, kwa kutumia uwezo wetu wote, iwe ni social media, iwe kwa kuzungumza, iwe kwa jirani, basi tuwatake Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kuanzia siku ya Jumapili, mechi ya kwanza ya Tanzania ikicheza na the Giants Nigeria. Tuujaze ule uwanja ili vijana wetu waweze kushinda na kuweza kuendelea. Lakini la pili, nilitaka pia tufanye juu chini kuwaelewesha Watanzania, lakini pia na wachezaji wetu wajue kwamba mashindano haya yanafanyika Tanzania na yatakuwa covered na sisi. SuperSport itakava mashindano haya yote kwenye kingamuzi chetu cha DStv. Maana yake nini? SuperSport wakifanya coverage hii, ina maana mashindano haya yanaonekana Afrika nzima na dunia nzima. So this is the platform. Ni platform kwa maana ya kwamba wachezaji wetu lazima wajue wana opportunity ya kuweza kuonekana na vilabu vikubwa duniani. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kununuliwa na timu kubwa. Tunataka Tanzania iwe na kina Samatta wengi sana, na kwa wale ambao wanajua mpira, watu wa mpira au wachezaji wa zamani wataongea vizuri, timu kubwa za Ulaya zinapenda wachezaji wadogo kwa sababu mpira ni investment. Kwa hiyo ukimchukua mchezaji mdogo, kwanza kwa kawaida pesa ya kumnunua huwa haiwi kubwa sana kwa sababu bado raw ni mdogo, lakini uwezo wake ni kwamba una uwezo kwa sababu tayari umeshaona kipaji chake, unaweza ukamshape unavyotaka, and then kunakuwa pia na opportunity ya kuweza kumuuza kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo mimi nataka baada tukitoka hapa, basi hili nalo lizungumzwe ili wachezaji wetu waweze kujua wamepata opportunity kubwa sana kama wao kuweza kuonyesha kipaji chao na ili waweze kujijengea mazingira ya kuweza kununuliwa na kwenda mbele zaidi, na of course kuitangaza nchi yetu Tanzania. Wale ambao hawana ving'amuzi wataona vipi? Sasa tumetoa opportunity nzuri sana, ndio tunafungua kampeni yetu hii mpya kama mnavyoiona inayosema DStv Inogile, yaani DStv imezidi kuwa nzuri, imezidi kupendeza. Kwa hiyo wateja wataweza kupata vifaa vyote kwa shilingi 99,000, lakini pia watapata na kifurushi cha compact kwa mwezi mmoja bure. Kile kifurushi cha compact kinakuwezesha kupata haya mashindano haya yote bila kukosa, lakini pia utaona Premier League yote iliyobaki, utaona Serie A yote iliyobaki mpaka inapokwisha, utaona Spanish La Liga yote. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao hawana vifaa hivi au wale ambao walikuwa bado hawajanunua, ni wakati mzuri wa kuweza kununua vifaa sasa ili waweze kuburudika na huduma hii kwa maana ya AFCON, lakini pamoja na hizi ligi nyingine.
Kwa hiyo kwanza mimi nitoe shukrani zangu kwa kampuni hii ya MultiChoice Tanzania kwa kweli kwa kuweza kuandaa kitu kikubwa kama hiki. Ni kweli kabisa nchi yetu inaandaa mashindano makubwa sana ambayo hatujawahi kufanya hivyo kwenye historia yetu ya nchi hii. Wote mtanisapoti, hata wenzangu hawa waliocheza mpira, kwamba nchi haijawahi kupata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa. Hatukuwa tumeandaa kwa sababu mbalimbali. Ili uandae mashindano kama haya, kuna vigezo vyake vinatakiwa lazima vitimie kwenye nchi Husika. Sasa nyuma hatukuwa navyo, sasa hivi tunavyo, na jinsi siku zinavyokwenda requirements hizo zinaongezeka. Ni kampeni ambayo kwa kweli inahitaji Watanzania wote, na Shelukindo ameongea vizuri kwamba kwanza hiyo ndiyo desturi yetu, kwamba mara nyingi tunashikamana kwenye mambo yale makubwa ya kitaifa, na DStv wameamua kuanzisha kitu hiki, lakini vile vile wameanzisha package nzuri ambayo itasababisha Watanzania ambao watashindwa kuja viwanjani, lakini wataweza kuangalia watakapokuwa majumbani.
Kwa jina anatambulika kama Shumbana Walwa, niko kwenye familia ya MultiChoice Tanzania, kitengo ni marketing.